Lakini hapa kuna masala, halil imanu biljinni wajibun? Je, Muislamu kuamini kwamba majini wapo ni wajibu? Kwamba wapo wanaishi ni wajibu? Jawabu lake ni kwamba naam, inna min ususi alaqida alislamiyya alimanu bilghaib, hakika miongoni mwa misingi ya asili ya imani ya Kiislamu ni kuamini vitu ambavyo visivyoonekana na ambavyo unaambiwa vipo na vitakuja. Bal huwa sifatun wasafa Allahu ta'ala biha almuttaqina fi kitabi, ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu amewasifia akasema alif lam mim. Allah anasema alif lam mim, Allahu a'lam, ndio anajua alif lam mim. Dhalika alkitabu ni ismu lisharati lilbaidi taqdiruhu inda ulamai lugha hadha alkitabu. Dhalika alkitabu kwa lugha ya Kiarabu, mtaalamu ambaye ni mweledi, yani ni nguli katika lugha ya Kiarabu, dhalika alkitabu maana yake ni kwamba hii Qur'ani la raiba fihi, haina dosari ndani yake. Sheria ya Qur'an, Qur'ani yenyewe la raiba fihi, haina dosari, haina shaka. Tena Qur'ani yenyewe hudan, ni muongozo lilmuttaqin, kwa wenye kumcha Allah. Wanaomcha Allah ni watu gani? Allah amewataja, anasema alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale ambao wanaoamini mambo ya ghaib. Halafu yuqimuna sala, wanasimamisha sala kwa nyakati zake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tulivyowaruzuku wanatoa sadaka. Hiyo ni aya Suratul Baqara aya kwanza mpaka aya 3. Haya, kwa ni kwamba majini ni katika al-imanu bilghaib. Ukienda katika Suratul Ahqaf aya 29, Allah anasema wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni, Muhammad, kumbuka nilipokuletea kundi la majini. Wanasema kuanzia walikuwa kama 7 mpaka 9 au 13. Yastami'una alqur'ana, majini walikwenda kusikiliza Qur'an. Mtume alikuwa katika Wadi Nakhla. Wadi Nakhla iko wapi? Ni wadi baina al-Hijaz wal Yaman, ni jangwa lililopo kati ya Hijaz na Yaman, ambayo Hijaz hivi sasa tunasema ndio Saudia. Ina maana ni jangwa. Sasa Mtume katika kutoka kwake Taif, anatembea kwa mguu, alifika katika Wadi Nakhla akawa anasoma Qur'ani katika salatul fajr. Kutoka Taif kuja Makka kilomita 99, na kutoka Madina kwenda Makka au Makka kwenda Madina ni kilomita 450. Kutoka Makka kwenda Badr kilomita 313. Kutoka Madina kwenda Badri kilomita 155. Kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita 773. Sasa Mtume ametembea kilomita 99 kwa miguu baada ya kuwa Taif amepata msukosuko, hawajakubali dawa, wakampiga mpaka wakamjeruhi, wakamtoa damu, mpaka akatokea kijana mmoja Attas radhiyallahu anhu, ndiyo akawa ambaye alikuwa ametoka katika mji wa Ninawa, katika mji alikozaliwa na alikopewa utume Mtume Yunus alayhi salam. Sasa Mtume wakati anarudi alifika pahala wakati anasali salatul fajri. Sasa Allah anaambia wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinn, Muhammad, kumbuka nilipokuletea kundi la majini, walipokuja majini, yastami'una alqur'ana, wale majini walikuja kuisikiliza Qur'an. Mtume akawa anasoma kwa sauti, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kwa sauti. Ina maana alikuwa anasoma Qur'an. Allahu a'lam ni sura gani alikuwa akisoma pale, Allahu a'lam. Sasa anasema falamma hadaruhu, wale majini walipofika pale mbele ya Mtume, qalu, wakawa wanaambizana wenyewe kwa wenyewe, ansitu, kaeni kimya, kaeni kimya, kimya, kimya. Wakakaa kimya, wanamsikiliza Mtume anavyosoma ile Qur'an, kwa sababu majini walikuwa wameshaambiwa kuna mtume wa mwisho atakuja, mitume waliotangulia. Falamma qudiya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kusoma ile Qur'an na kusali salatu alfajr, wallau ila qaumihim mundhirin, wakawa wamekwenda ujinini kwa majini wenzao, kwamba jamani, kuna mtume mpya kaja wa mwisho, yule tulikuwa tukiambiwa.
Tulivyomsikiliza ndiyo yule yule. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni aya ya kwanza. Swali linakuja, halil jinnu mukallafun, je, majini na wao wanalazimishwa kufanya ibada? Kwa mfano mimi ni mukallaf, ni lazima nifanye ibada, nisipofanya ibada Allah ataniadhibu. Je, majini nao vipi? Qur'ani inasema ya ma'ashara aljinni wal ins, enyi majini na wanadamu, alam ya'tikum rusulun minkum, simlifikiwa na mitume miongoni mwenu, yaqussuna alaikum ayati, walikuwa wakikuelezeni maneno yangu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, walikuwa wakikwambieni nyinyi majini, hao mitume waliokuja kina Mtume Musa, Daud, Suleiman, Isa waliotangulia, na walikuwa wakikuonyeni liqaa yaumikum hadha, kwamba hii siku ya kiyama mtakutana na mimi. Qalu shahidna ala anfusina, siku ya kiyama majini watakiri, sema ni kweli tunatoa ushahidi, walikuja. Wagharratuhumul hayatu dunya, majini nao walidanganywa na maisha ya dunia, na wao wanamishemishe majini kisa ambacho starehe inawazidia mpaka wanamsahau Allah. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Hii ni sura ya 6 aya 130. Kwa hiyo majini mukallafuna bitaklifi shar'iyya kalinsi tamaman, majini nao wamelazimishwa kufata utaratibu. Fahum yajibu alaihim shahadatan, majini lazima waseme shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Majini wasalat, majini wanatakiwa waswali kila siku mara tano. Wazakat, majini wale wafanyabiashara wanatakiwa watoe zaka. Wasaum, majini wanatakiwa ikifika Ramadhani wafunge. Walhaj, majini wanatakiwa ikifika wakati wa haji na ana uwezo wa kwenda na kurudi aende kuhiji.
Usisahau kushare na kusubscribe.